Masuala ya mahusiano ya Zuchu na Diamond siwezi kuyaingilia. Unaweza kuongea kauli kwa kawaida kakatengeneza maana nyingi. Unajua wabongo bana tabia na crop hivi. Kwa hiyo mimi kwenye mambo ya Diamond na Zuchu sina cha kushauri zaidi ya nipo tayari kuona watakachoamua wao yani.
What's up, naitwa Ali Adabu 13. Of course tuko na Ndaro, moja kati ya watu ambao sasa hivi sasa wameamua kuingia kwenye mziki kuonyesha watoto wadogo kwamba sisi sio tu kuchekesha, tunaweza kufanya ngoma alafu tukasikilizwa. Je, mashabiki zenu wakahamia kwetu. Bwana, kwanza hongera kwanza.
Asante ndugu yangu. Asante sana. Yeah.
Wakati mara ya kwanza kabisa unafikiria ngoja nifanye muziki, hivi nani alikupa ushauri au ulikuwa ni mwanamuziki kitambo sana kabla ya kuingia kwenye comedy?
Ishauriwagi, yani mimi najishaurigi mwenyewe. Unaweza kanishauri, mara nyingi ushauri ndio ufanyagi kazi. Kwa hiyo ukiona kitu nimekifanya ujue kimetoka kwenye akili yangu yani. Yes, kwa hiyo ila kwenye kusema kwenye idea ya music, mimi music nilikuwa nafanyaga kipindi cha nyuma. Yes, nilikuwa nafanya za shule hizo lakini. Nafanya hata kwenye makampeni haya mimi nimeimba sana. Ukienda Kigoma, Kigoma wanajua hiyo. Kigoma mimi nilikuwa nafanyaga music. Kuna jimbo moja la Kigoma Kaskazini huko. Mbunge huyo nimezunguka naye karibia majimbo yote yale, nani zile nani si makatakata yote yale. Mpaka tunamaliza na mbunge tukauchukua. Kwa hiyo watu wanaonijua mimi washangae mimi kuniona nimeingia tena kwenye muziki hivi. Japo sijaingia rasmi, ila nataka tu kuonyesha watu kwamba mimi napiga miguu yote yani.
Bana, ile goma kwanza kulisikiliza ni vibe kinyama nyama, alafu kuna mtu mzima Kontawa leo umemtia nani? Kwa nini umemshirikisha Kontawa na sio Steve Mweusi? Kwa sababu Steve Mweusi unajua ni mwimbaji anaimba, lakini umemshirikisha Kontawa wakati mshikaji wako Steve Mweusi yupo.
Ile kwanza nipenda niingie Kontawa kwa sababu niliona mandhari ya wimbo. Yes, mimi unajua mimi pia na mimi nje na kitu ambacho najikubali nje na kufanya kazi, nina sikio la kuona kwamba kitu kinahitaji nini, kitu kizuri natakiwa kiingie nini. Kwa hiyo mimi baada ya kusikia nyimbo nimesikiza sana. Alafu ilikuwa nyimbo mbili, mimi kwa sina mpango kutoa ile na nyimbo nyingine inaitwa Mama Amina hiyo. Ndio nilikuwa nataka nitoe, ndio naikubali mimi kuliko zote. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe mimi. Baada ya ile nyimbo nilivyosikia baadhi ya watu, kila mtu ananiambia ah, anza na hii. Hii ndio ungeanza anza. Ile Mama Amina funga nao mwaka ile. Ile nifunga kazi kabisa ile. Ile inakuja kuverify kwamba mimi mambo ya muziki ni vitu vyangu basi tu nimeamua kuacha. Kwa hiyo baada ya kutaka kutoa ile nikawaza bado kuna kitu kina miss hapa. Nikawaza kitu gani, nimesikiza nyimbo sana usiku kucha, baada nikaamka asubuhi nikamwambia hapa inabidi niingie Kontawa, nikamvutia nikamwambia Kontawa njoo studio. Kuna kitu inabidi uingize hapa. Kitu gani? But hiyo nyimbo kumbe aishaisikiaga. Ashaupita pale producer akamplayia. Kwa hiyo ile nyimbo mimi naijua, ile nyimbo ni hatari, ile mimi naitaka ile. Nikamwambia poa. Kwa hiyo mimi siku hiyo nimeamka asubuhi, kuna simu nilikuwa naenda mambo ya msiba msiba hivi. Kwa hiyo nikawasiliana na producer nikamwambia muite Kontawa, Kontawa kaja kaingiza pale. Nimerudi pale wanajifanya bado hawajarekodi, wananisubiri mimi mpaka nirudi. Nafika pale na play hiyo, mimi nikawa surprised kwanza, nikakubali verse lake. Kwa hiyo ndio ilipokuwa chanzo cha Kontawa kuingia kwa sababu niona nyimbo inamhitaji kwa popote vile. Yes.
Na watu wanasema bwana, wewe unaimba verse ya Kontawa kuliko verse, yani kuliko upande wa uloimba wewe. Yani Kontawa kama kakugusa sana, lakini pia wanasema Kontawa kakufunika kwenye ngoma yako mwenyewe.
Ya, ni kweli kanifunika. Na amenifunika sana kwa sababu Kontawa ni mwanamuziki serious tofauti na mimi, na naimba verse ya Kontawa sana kwa sababu mimi ni shabiki wa verse yake. Toka na playiwa nikawa muda wote naiimba mimi studio. Sio unanielewa? Muda wote mimi hadi mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuikariri kabla hata yeye. Kwa hiyo ni verse ambayo mimi naipenda sana cha kwanza. Lakini cha pili, mimi sio kwamba najipush mimi kwenye music. Mimi natamani mimi hata Kontawa mimi naongea naye anambia hebu tufanye collab. Mimi pia kwenye kupush hili jambo likienda na push hata na nyie, japo nyie tayari mshatangulia kwenye mambo ya music, mimi sifanyi music. Itapush na nyie kwa sababu mimi ni sawa nitafanya challenge zenu kwa sababu mimi napush wimbo, sio unanielewa? Kwa hiyo natamani sana kuona mtu aliyeshirikiana na mimi anapata na ile power ambayo ingetakiwa niionyeshe kwenye wimbo, sio unanielewa? Ndio mimi sijipromo sana kwa sababu mimi nitaka kujipromo, nitafanya comedy zangu, nitafanya vitu vyangu. Ila kaja kwenye swala la music sio lazima nijipromo verse yangu. Verse yangu kali ukisikia, kali pia, ila si promo sana kwa sababu mimi natamani sana ni wa promo hao wengine. Kwa sababu yeye amejitoa amekuja kwenye ile nyimbo tena amerekodi bure, hajapewa hata 100, yani kwamba ni mtu ambaye yeye mwenyewe ana real love. Kwa hiyo why ni si appreciate kwa kufanya kupromo verse yake.
Wengine wasemagi hivyo, yani kafanya free, yani Kontawa hujamlipa chochote.
Haya noma, yani Kontawa mwanangu, yani kizazi tu, yani kinyamwezi. Mimi nilichokifanya tu labda nimelipia mavazi aliyovaa kwenye video, kwenye kushoot, nimelipia video kila kitu, yeye kwenye mambo ya kurekodi kila kitu amefanya mwenyewe, sio unanielewa? Yani yeye bure hajaomba hata 100. Kwa hiyo unakuja kuona mtu kama anajitoa hivyo, why usipush hata kitu chake? Ndio maana mimi sijampigia hata simu, tu push no. Yani mimi napush mwenyewe, hata push akijisikia. Japo yeye mwenyewe sometimes ananiambia, "Oh, njoo basi tu shoot challenge." Mimi mwenyewe na mambo mengi, sometimes ananiambia, "Oh, niko safe, njoo basi tuwe." Na poa na sitokei. Unajua hivi vitu kama hivyo, ratiba ndo zinatutenganisha, ila ni kwamba yeye mwenyewe yuko excited na hiyo nyimbo sana.
Naona umewadia MTMA pale, mwambia bwana mwakani hii tuzo ya chipukizi inanihusu kabisa mimi yani. Umeona nini yani? Kuna watu unajua wengi wanafanya muziki sasa hivi na wanakuja hizi tuzo hajachukua, maana wanaitolea macho. Lakini pia wewe unaitolea macho na una uhakika kwamba hiyo tuzo inakuhusu wewe.
Tuzo yani mimi nisema vile kwa sababu nimeona kabisa tuzo inanifaa kwa sababu Ni ngumu sana mtu ufanye kitu afu unakifanya kwa mara ya kwanza na kinaitika. Ushanielewa? Mimi sio sifanyagi muziki, mimi nafanya comedy. Lakini nafanya muziki na napata viewers ambao kuna baadhi ya wasanii hawawafikishi kwa one day. Mimi one day nawafikisha. Naingia trending video, naingia nyimbo, naingia. Alafu mimi page yangu ya YouTube ile imekaa kwenye, imesetiwa kwenye comedy. Means kwamba haiendi for music. Kitu kiingia trending kinashindanishwa na video nyingi, kinashindanishwa na video zenu za interview hizi, inashindanishwa sina, imetokea mipira, imetokea si mambo ya connection, imetokea chochote kile ambacho kimeingia YouTube, sio unanielewa? Kinashindanishwa kwa, lakini mtu anaingia trending mpaka namba sasa hivi iko 15 sijui. Kwa hiyo unaona bado naendelea kupush, naenda na mimi sometimes kwa comedy zangu zile naendaga mpaka namba 1 na trending YouTube. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa vitu ambavyo sivifanyi na vifanya na vinakubali. Kwa hiyo unakuja kuona ile tuzo kweli inanifaa. Kwa hiyo niombe tu TMA huko walipo, siku wakiwa wana design tuzo wanishirikishe ili niseme nataka tuzo ya design gani.
Ukaingia na kina Soul mule.
Wasije kanipa rangi ambayo siitaki. Kiani?
Na kina Soul unaweza ukaingia nao mule wasanii ambao bado hawajashika zile tuzo. Machipukizo wako wengi unajua Ndaro.
Ya sawa, tuweke tu, lakini mimi najua tuzo ni yangu. Ile tuzo mimi ndio maana nimesema mapema, nimeiwahi. Yaani nilipofikia sasa hivi inabidi nitumie kauli ya kusema nimeiwahi ile tuzo naiangalia kwa, yani wenyewe wanachukulia masiara, mimi naiangalia kwa ile tuzo naitaka. Na huu mwezi hauishi, mwezi wa 12 pale kabla na Christmas pale ndio naachia dude kabisa. Ile dude ndio itafanya direct wafute ushindani wanipe tuzo yangu hata kabla ya muda.
Mapema sana wakupe tuzo yani. Okay, poa.
Yeah, ile tuzo naitaka kweli.
Sawa, wakati umefanya ngoma yako hii, mama mtu anasemaje? Kwa mara ya kwanza namsikilizisha hii ngoma. Yeye kama mtu wako wa karibu na ala naye, unaamka naye. For the first time unamsikilizisha hii ngoma, alikwambia nini?
Anaipenda hata yeye pia, anaikubali. Alafu anapenda sana hata nikiwa naimba imba hivi ya. Anapenda pia. Yaani ni mtu anapenda sana comedy, lakini hata masuala ya kuimba anapenda pia. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaipenda, anaikubali sana hii nyimbo. Tena yeye muda mwingi ukuta ndo anaimba sasa. Yes.
Kwa tegemee huenda kuna ngoma unaweza ukamshirikisha naye.
Yeah, inawezekana. Inawezekana kaja hata Vixen mle mrembo mzuri safi anafaa kabisa.
Inawezekana pia ukamshirikisha alikuwa mzazi mwenzake Whozu.
Whozu? Ah, inawezekana. Whozu si mwanangu. Alafu ni uzuri ashatangulia kwenye music, anajua muziki vizuri kuliko hata mimi. Kwa hiyo nikimfuata tufanye collab, simfuati kama msanii tufanye collab, namfuata kama namuomba msaada, bana ndugu yangu, hebu tufanye hiki kitu. Alafu Whozu ni mwanangu, mimi siwezi kumuomba msaada akanikatalia. Yeah, uzuri mimi najua kujishusha. Yes, kwa hiyo kama mimi nahitaji kufanya kitu na appreciate ulipo. Mtu kama Whozu yeye kwenye music amefanya sana, ana hit nyingi sana hapa mjini.
Kwa sababu umeingia kwenye muziki, inabidi nikuulize tu hili swali kuhusiana na tuzo za Grammy bwana. Grammy wametoa category ya wasanii ambao watawania hizo tuzo mwakani, na moja kati ya watu ambao tulikuwa tunatamani kuwaona ni wasanii wetu kutoka hapa Tanzania. Wewe kuto kumuona msanii yoyote kwenye tuzo za Grammy imekuumiza kwa namna yote?
Yeah, wanatukosea sababu tunafanya vitu vikubwa vinaenda. Unaona mpaka makolabo mpaka wapi nje huko nini. Siwezi kutaja kwa majina kwamba ni kina nani alistahili kukaa pale. Hiyo unaona kabisa ni wanatukosea. Watu wake basi bora tushindwe lakini tulishiriki. Yaani bora uwe mshindwa kuliko kutoshiriki. Bora wanaonyesha mjinga alishindwa Grammy yule. Ushaona, bora mtu anayesema alifeli form 4 kuliko akijasoma hiki, ushanipata. Kwa hiyo at least kama hawataki kutupa hizo tuzo, at least watu weke, tuna uhakika tutashindwa au tutashinda. Bora tushindwe lakini wameonyesha nia ya kutuweka mle ndani kwenye Grammy. Kwa hiyo wanatu disrespect inaitwa
Hivi Ndaro, mtu kama akiwa ana maelewano na mpenzi wake, unaweza kumshauri mzuri kwenye mahusiano yao?
sana. Mimi mshauri mzuri sana.
Basi mimi nataka unipe ushauri hapa, uende ukawafikia Diamond na Zuchu. Juzi kati Zuchu hapa ameposti akasema kwamba yeye na Diamond miaka 3 yao walikuwa kwenye mahusiano imeishia hapo. Sasa wewe kama mtu ambaye uko kwenye mahusiano na unaona mahusiano ya wasanii ambao wanafanya muziki wanavunjika, msemo wako unakuwa ni upi hapa?
Mimi kwenye masuala ya wasanii kweli siwezi kushauri hapo. Ndugu yangu mimi nitashauri watu wengine, ila masuala ya mahusiano ya Zuchu na Diamond siwezi kuyaingilia. Unaweza kuongea kauli kwa kawaida kakatengeneza maana nyingi. Unajua wabongo bana tabia na crop hivi. Kwa hiyo mimi kwenye mambo ya Diamond na Zuchu sina cha kushauri zaidi ya nipo tayari kuona watakachoamua wao, yani kinachokuja kutokea. Yes.
Hawezi kuchukua mfano kwako, huoni kama itakuwa amazing sana?
Yeah, wakichukua mfano kupitia kwangu pia inshallah ni jambo jema, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii. Pia hata wasanii ni jamii. Kwanza kajifunza kupitia hata kwenye mahusiano yetu sisi tulijitulia zetu, hataki mambo mengi, muda tunatangaza ndoa hapa.
Bana Ndaro, neno kwa mashabiki zako ambao bado wanatamani kusikia ngoma yako na uwepo wako kwenye muziki sasa hivi.
Mimi natamani waendelee kutusupport tu. Ndio tumetoa ngoma mpya inaitwa Nimpe Nini. Nipo mimi, Jiboy na Kontawa. Nyimbo kali sana. Nyimbo kali ambayo ukiipa attention ukaisikiliza utagundua kabisa hapa kuna kitu ambacho kimeimbwa tofauti na watu kuimba imba tu. Yes, kazi nyingi zinakuja. Mimi sio kama nimeacha comedy. Mimi music hii nimefanya, afu huwezi jua nafanya hivi kwa ajili ya kumsupport mtu. Mimi namsupport Jiboy yule.
Nataka nimpush watu wamjue. That's why nakuta nafanya fanya hivi vitu. Ila mimi sio kwamba nimeingia muziki kwamba mimi ni mwanamuziki, no.
Yaani unataka kuimba, unamsupport mtu ambao anaimba.
Yeah, for real. Naimba iko aje msupport mshikaji. Ndio maana unaona nyimbo zote ambazo nikifanya na lazima nimweke verse ya kwanza. Ushanipata? Eh. Kwa hiyo mimi nafanya hivi for love. Na natumaini Watanzania wangejua mimi nafanya hivi kwa sababu gani, basi vitu ambavyo navifanya wangevisupport sana, kwa sababu mimi silipwi hata 100, nawekeza mimi hela kwa ajili ya kumsupport mshikaji, na sio kama nimetarget aje nilipe. Natamani tu siku moja ikisema sasa mimi nimefika hapa kwa sababu alinipush fulani.
Au ni msanii wako?
Sio msanii wangu, sio msanii wangu, yani mshikaji, yani tunafanya kazi kishikaji tu ile kwamba mwanangu, ngoja mimi nikupush mpaka utakapofikia, inshallah Mungu akikubless, kama kweli Mungu amepanga utoboe kwenye usanii kwa nguvu ambayo nitakupa, basi utatoboa. Ila kama Mungu hajapanga huko, basi issue itafeli. Kwa hiyo Watanzania mimi natamani wajue kabisa mimi nafanya muziki, sio kama mimi ni msanii, no. Ndio maana post kimuziki na post comedy. Mimi nipo kwenye comedy bado, ila nafanya kwa ajili ya kumpush mshikaji yule G-Boy, na Watanzania wampokea inshallah. Naamini kama walivyonipokea mimi watampokea naye pia. Waendelee kutazama Nimpe Nini. Kazi nyingine inakuja. Nafikiri ngoma nyingine inakuja.
Msanii mkubwa kabisa.
Ah, tayari ndugu yangu.
Balaa.
Kazi wanayo.
Grammy inakuja mikononi mwako.
Yaani Grammy naipa miezi kama miaka 2 hivi. Si wameshindwa kuchukua wakubwa. Acha twende si wenyewe.
Hamna noma.